Baby, mbona unakunywa chai huku na mawazo? Nafikiri tulivyoongea jana umeelewa. Cha msingi tupange tu siku gani mimi na wewe tuende hospitali tukapime.
Si nishakwambia msitaki kusikia hivyo vitu. Bado unang'ang'ania tu hivyo vitu. Kwa nini unakuwa unashindwa kunielewa?
Lakini baby, si kwa faida yangu mimi na wewe. Tunataka kupima kujua afya zetu. Basi kwa nini yani unaona hiki ni kikwazo?
Wewe ukinikaa ukiniangalia unaniambia kama na ukimwi. Ukiniangalia mimi na matatizo gani hapa nilipo ukiniangalia?
No, mimi sikusema kama wewe una ukimwi. Eh? Kupima sio kwamba inamaanisha mwende mkajithibitishe nyinyi mna matatizo na unafikiria kwamba wewe ukiwa una matatizo au umeathirika. Si ni sawa na mimi nimeathirika kwa sababu mimi ni mke wako. Tunalala kitanda kimoja.
Na kushangaa sijui unatoa wapi ujasiri wa kutoka huko kuja kuniuliza maswala ya kipumbavu. Au unapata wapi ujasiri wa kukaa kutunga sentence kama hizo? Unakuja unanifesi na unaniambia vitu kama hivyo. Huna adabu, unaonekana huna heshima na unanikosea kabisa. Na kama hautaki mimi nikae hapa nyumbani kunywa hizi chai zako, uwe unaniambia. Ni biashara mimi nakula, unakuja kuniletea topic ambazo sitaki kuzielewa. Unanikosea sana. Huna adabu kabisa. Yaani adabu huna. Sipendi kabisa hivyo vitu. Kula wewe sasa hiyo chai.
Yeah, we have an appointment with Lena.
Ja, då kan ni gå in dit och slå er ner så kommer hon och hämtar er.
Kunywa chai baby. Sasa mbona umenuna? Yaani mtu hapa akiingia utafikiri tuna ugomvi, eh?
Yaani ukisikia una roho mbaya, kaa ukijua una roho mbaya iliyopitiliza.
Sasa nifanyaje mimi?
Yaani kweli umedhamiria mpaka umenileta mpaka hapa. Akati mimi nimekuambia kabla hatujaingia humu ndani, twende nyumbani kuna vitu vyangu nikamalize. Wewe unakuja unalazimisha mimi kuingia humu ndani, ndio nini sasa?
Na huku si kuna choo. Eh? Kama kweli ulikuwa unakwenda nyumbani chooni, si ungekuja huku chooni.
Mimi sijapenda tabia yako.
Basi taratibu.
Kwa nini unakuwa na roho ngumu namna hiyo?
Vipi taratibu?
Kwa nini ulazimishe?
Watu hawatusikie sasa.
Ah.
Unafikiri sisi tuko peke yetu hapa?
Hello, welcome. My name is Helena, and you two booked an appointment to take an HIV test.
Yeah.
You can please follow me up to my reception room. Please follow me.
Okay. Let's go.
Please come on in.
Thank you.
And welcome, please have a seat. You can sit here.
Thank you.
You come here to take a quick HIV test today. Have you seen them before or familiar with them? So I'm going to start with to take some blood from your fingertip and place on the test. And then it takes a while before we get the results, so we have 15 minutes to discuss and you can ask questions to me, okay? And the tests, they are free of charge and it's anonymous. So don't worry about that, okay? So, are you scared of me taking blood or is it fine? It's okay. So I'm going to start with to give you some dry tissue. You can just hold on to that. Hold on to that. And then, what finger do you want me to take blood from? You can just show me. Okay. And then I'm going to just to clean your finger with a wipe. Okay. And then I will dry it. And take some blood from it, okay? And now it will sting a bit. Okay, thank you.
Naitwa Wastara Juma, niko na mume wangu.
Ninaitwa Suleimani Barafu, ni mwigizaji wa Bongo Movie kutoka Tanzania.
Tumefurahi tumefika NOAKS ARK kuja kupima HIV na tuko salama, japokuwa mume wangu alikuwa na mashaka sana.
Kwa kweli nilikuwa ni muoga sana kuja kupima kwa sababu mara nyingi nilikuwa sijiamini. Najua nilikuwa sijiamini, sio kwamba nilikuwa najua ninao, lakini nilikuwa nina hofu. Na watu wengi kwa kweli wanakuwa ni waoga wa kuja kupima, si kwamba wanajua wameathirika, wanakuwa wana hofu. Tena mtu kishaingia na hofu, kwa bahati mbaya ukatoka na kipele tu unasema tayari umeanza. Au ukioma kidogo unasema tayari ndo nimeanza na ndo naondoka hivyo. Hapana. Raha ya maisha, jua afya yako. Toka nenda kapime. Mimi kwa kweli nakushukuru mke wangu kwa kunipa ujasiri wa kuja kupima, nikajua afya yangu. Kwa kweli nilikuwa niko nyumbani mnyonge mnyonge, sijielewelewi. Ujasiri wako umenisababisha mimi nikajua afya yangu. Sasa hivi niko raha starehe, nacheka na enjoy maisha, nafanya chochote ninachokitaka. Asante sana mke wangu.
Karibu sana. Nashukuru kama umefurahi na uko salama, na mimi pia nafurahi. Kikubwa ambacho tunaweza kushauri, ugonjwa wa HIV unamgusa kila mtu hata kama haujaathirika, kwa sababu anaweza akawa jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, lakini yule anakuhusu kwa sababu atakapokuwa anaumwa kwa njia yoyote ile, lazima utahitajika kwa namna moja au nyingine, aidha kutoa msaada wa ushauri, kutoa msaada wa hospitali, kutoa msaada hata wa chakula pindi atakapokuwa hawezi hata kujihudumia chakula. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unamhusu kila mtu kote duniani. Kikubwa tu hatutakiwi kunyanyapaa wenzetu ambao tayari wako katika hali kama hii, ambao wana virusi vya HIV. Tunatakiwa tuwakee, tuwe nao karibu na tuwashauri, na wale ambao hawajapima pia tunawashauri wakaribie kupima, au sio? Kama hivi.
Kwa kweli ukifika NOAKS ARK hapa ni sehemu salama. Ni sehemu salama kwa mtu yoyote, ni sehemu ya siri kwa mtu yoyote. Utatunziwa siri zako vizuri, utapata utaratibu vizuri, utapimwa vizuri, utapatiwa zawadi kama tulivyopatiwa sisi vizuri. Kwa kweli hapa kuna huduma nzuri na za kibinadamu na za, yani ni za uhakika muda wowote ambao wako wazi hapa NOAKS ARK ni sehemu salama kwa mtu yoyote kuja kupata huduma. Na nikwambie kitu kimoja, huduma zetu za hapa zinatoka ni bure kabisa. Hapa wanafanya bure, hakuna shilingi 10 ambao unadaiwa
Na sio kila anayepima ni kwa sababu tu ameathirika, hapana. Na pia sio kama umeathirika ndio mwisho wa maisha yako, hapana. Unaweza kusurvive na ukaendelea kuishi na ukatimiza ndoto zako. Kwa hiyo mwisho wa kupata HIV sio mwisho kwamba maisha yako yameishia hapo, hapana. Pia hili janga la HIV ni janga la kila mtu, linamhusu. Kama kuwa jirani yako, atakuwa ndugu yako, rafiki yako. Na ikiwa wewe ni mtu wa kutenga watu wa namna hiyo, basi linaweza likaja ndani kwako. Je, utakimbia nyumba yako? Utakimbia familia yako? Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kuishi nao vizuri hao watu.
kabisa. Na ukiwa na virusi vya ukimwi basi sio ndo mwisho wa maisha yako. Kwa kweli ukiwa na virusi vya ukimwi, ukisha kupima, ukishajijua kwamba mimi nimeathirika, Basi ni vizuri kuna utaratibu ambao utakuwa unapangiwa, ukiufata basi unaweza ukaishi miaka mingi sana kuliko hata yule ambaye ni mzima.
Yeah.
Kwa kweli unaweza ukaishi miaka mingi ukifuata utaratibu, hakuna matatizo.
Kweli. Kweli.
Kuwa na ukimwi sio ndo mwisho wa maisha.
Ni kweli. Kuwa na ukimwi mwisho wa maisha.
Sio mwisho wa maisha.
Usikubali kupoteza ndoto zako eti kwa sababu wewe umeathirika. Au usikubali kuishi kwa kusema fulani mimi sitaki aniguse kwa sababu tu ameathirika. Unahisi kwamba akikugusa au ukiwa naye karibu atakuambukiza. Hakuna vitu kama hivyo. Kikubwa tu ni kufuata ushauri kama wewe umeathirika. Kila kitu kinaenda sawa, hakuna ambacho kinachoharibika. Na una uwezo kutimiza ndoto zako, na ukiwa unafuata ratiba nzuri, unafuata tiba, unaweza kupata ushauri na saa. Kuna mwingine hata anaweza kufika anajiuliza mimi siwezi kuzaa, inakuwaje? Lakini ukipata ushauri wa daktari na ukafuatilia vizuri afya yako, hata kuzaa pia unaweza.
Na kitu kingine, mimi lawama zangu kubwa ziko kwa kina baba. Kina baba sisi ndo tunakuwa chanzo cha kuleta utata majumbani kwetu. Aidha ukauchukua huko nje uulete ndani. Si kwa kina mama. Kina mama ni mara chache sana. Lakini sisi kina baba ndo tunacheza garafu sana. Na si vizuri. Na ukijiona wewe basi ni mtu wa kufanya fanya rafu, au ukijiona wewe umeathirika na bado unahitaji kufanya mapenzi, au ukijiona wewe huna mpenzi yoyote ambao wakueleweka, basi njoo moja kwa moja NOAKS ARK hapa.
Kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana bure. Kama umeshapima ukajiona uko salama na huna mpenzi maalum lakini unataka kujikinga, kuna condoms. Kama wewe unajiona hauko salama, yani amini hauna mpenzi maalum, basi unaweza kutumia condom ili kujikinga na afya yako. Pia unaweza kupata rebu kama hii kwa ajili ya kuweza kusaidia kusapoti kuitangaza ribbon nyekundu.
Liboni nyekundu, liboni nyekundu.
Na kuna vitu vingi tu ambavyo promote ili watu wajue na wasogee karibu sehemu ya kupimia. Kwa hiyo kama ukija hapa unapata vitu vingi sana. Kama sisi leo tumekuja Sweden kutembea, lakini tumeweza kufika NOAKS ARK, tumepima na tuko salama, na pia tunawashauri na wenzetu ambao hawajapima wajitokeze kupima. Hasa kwa hapa nchini Sweden ambapo bado watu wako wanaendelea kuhamasisha watu wajitokeze kupima. Kwa hiyo sio mbaya wenyeji wa hapa ambao watatusikia wakijitokeza kwa wingi. Pia na kuwepo na utaratibu wa kupima mara kwa mara hata kama uko salama, kwa sababu ukimwi pia sio kwamba unakuja kwa njia tu za kujamiiana. Kuna vitu vingine ambavyo vinatokea misunderstand, hususan kama njia za damu. Inaweza ikatokea yote ajali au chochote kwa kupata, sio lazima tu iwe kwenye kujamiiana. Kwa hiyo pia ukiwa na utaratibu wa kujua afya yako kila baada ya miezi mitatu inakuwa vizuri zaidi au zaidi ya hapo, lakini vizuri kujijua.
Cha mwisho kabisa kwamba mwenye ukimwi bado ni binadamu na ni bado ndugu zetu, bado ni mama zetu, bado ni baba zetu, bado wadogo zetu, bado ni watoto zetu. Kwa hiyo mwenye ukimwi ni binadamu kama binadamu mwingine, na sio kuishi na mwenye ukimwi au kukaa na mwenye ukimwi au ukishirikiana naye mwenye ukimwi basi ikawa rahisi wewe kuupata.
Of course.
Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Tushirikiane nao, tusaidiane nao, tufanye kila kitu nao wenye ukimwi kwa ajili ya kuwasababisha wasikae kuanza kufikiria.
Wasiwe na unyonge.
Hakuna kitu kinacholeta unyonge na kummaliza mtu haraka kama mawazo. Akishajua kwamba mimi na hichi kitu, halafu sasa akaingiwa na mawazo kwamba da, rafiki yangu alikuwepo fulani, lakini sasa hivi anakaa mbali na mimi. Unakwenda sehemu unakuta unapewa sahani yako ya kwako peke yako. Ile unyanyapaaji kwa kweli unawasababisha wenzetu waweze kukatisha maisha yao mapema zaidi. Kwa leo tunaishia hapa. Asanteni sana.